Na sasa tuangazie taarifa ambayo tuliipa kipaumbele leo hii, ambapo gavana wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Oparanya ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa baraza la magavana nchini. Gavana Oparanya atasaidiana katika nafasi ya naibu mwenyekiti wa baraza hilo na Mwangi wa Iria kutoka kaunti ya Murang'a. Kwenye hotuba yake, Gavana Oparanya ameapa kuboresha ugatuzi huku akishirikiana na serikali ya kitaifa.
It's now my great pleasure to officially unveil the new leadership of the Council of Governors. The chairperson is His Excellency Wycliffe Ambetsa Oparanya. The vice chair is His Excellency Mwangi Wa Iria. And the chief whip is His Excellency Honorable Professor Kivutha Kibwana. That's now the
Ministry would work very, very closely with you. We will give you all the support, and we look forward to continuing to give all the counties support in terms of technical support, in terms of capacity building.
And we would like to request the Council of Governors also to work with us in fashioning exactly what the Big Four would look like in terms of responsibilities and resources that must follow the functions that will go to the counties. So that when we talk about universal healthcare, when we talk about housing, when we talk about manufacturing, we would like to see resources that accompany that policy position that will take resources to the counties.
I want to use this early opportunity to give notice to the Treasury that it will not be business as usual, especially when it comes to the flow of funds to the counties.
Naam, hongera sana kwa wale viongozi magavana wawili ambao wamechaguliwa kuongoza baraza la magavana nchini. Wanasema kwamba elimu ni ufunguo wa maisha, lakini mwanamke mmoja anapinga kauli hiyo. Mtazamo wake ni kuwa elimu ni ya kishetani na mtaala mpya wa elimu umejaa mambo ya kishetani. Mwanamke huyo sasa amewashauri ama anawashauri watoto kutoenda shuleni kujiunga kwa hofu ya kupata maarifa ya kidunia.
Katika kambi ya chifu ya Sarang'ombe iliyoko Kibra jijini Nairobi, kesi ya Lydia Mayanzi imewaacha wengi mdomo wazi. Lydia mwenye umri wa miaka 34 anashikilia imani kuwa elimu ni ya kishetani na amewaagiza wanawe wasichana wasiende shuleni, la sivyo wataambukizwa mienendo ya kidunia na hawataona ufalme wa mbinguni.
Mimi ninafuata imani ya Biblia, sijafuata ati ninafuata dunia. Ninafuata chenye kimeandikwa kwa Biblia, venye Mungu aliandika neno kwa Biblia. Elimu ya saa hii yenye imeletwa ni elimu ambayo inapeleka watu kuzimu. Na alafu hiyo namba wameleta inaitwa Nemisi. Nemisi hiyo namba dakika ya mwisho kila binadamu atafurahia kweli anasoma masomo, watafurahia masomo ya ulimwengu, lakini masomo ya ulimwengu inapeleka watu jehanamu,
Lydia amekuwa akishikilia imani hii tangu alihame kanisa la Full Gospel Evangelistic Ministry na kujiunga na dini ya Kanisa la Yesu mwaka mmoja uliopita, inayosemekana kuwa eneo la Makongeni.
na hakuna mwenye atasimamisha. Hata kama watu wanaendelea kuishikilia, Mungu ataangusha elimu na hakuna mwanadamu mwenye atasimamisha. Elimu inaenda kuanguka kabisa. Mungu hata amekasirika na wanadamu. Wanadamu wameacha Mungu, wamependa dunia, wamependa pesa, wamependa kazi, hata washughuliki kusoma neno la Mungu.
Dini yake Lydia imemkera mumewe George Ouma aliripoti kisa hicho kwa usaidizi wa watetezi wa haki za kijamii.
Kwa kanisa ileweki, hiyo inaweka yeye kwa hizo maimani ya naweza amini ni ya mapepo, hizo imani zake hizo. Juu Kenya na kutengeneza na bwana na watoto sio mzuri kwa nyumba.
Ni kisa kilicholeta mgogoro katika familia hiyo, na wikendi hii Lydia anasema alipokea kichapo kutoka kwa mumewe kilichomsababisha kupoteza jino lake.
Mimi niliambia bwana wangu, mi watoto wangu nitawafundisha neno la Mungu na nitawapeleka kosi kama ni ya cherehani nitawapeleka, ama ya kushona viatu.
Akasema ati nimeng'oa, na hiyo ni urongo. Yeah.
Na hiyo kidonda ambayo ako nayo hapa kwa mdomo.
Hiyo ni slap.
Wawili hao walifikishwa katika stesheni ya polisi ya Kilimani ili kuandikisha taarifa.
Wanao waliokuwa wamepelekwa kwa jamaa yao kwa malezi, ambao pia wanashikilia imani ya mama yao, walifikishwa kituoni.
Shule si ya Mungu,
Mbona unadhani si ya Mungu?
inatoka kwa shetani.
Sasa utaenda shule ama utaenda wapi?
Mimi nataka kwenda jela,
Mbona we?
jela juu ya Yesu.
Kwa sasa Lydia amezuiliwa katika kituo cha polisi huku mumewe na jamaa yake wakipewa jukumu la kuwalea wanao hadi kesi hiyo itakaposikizwa kotini siku ya Jumatano. Caroline B, KTN News.
Dunia ina mambo. Mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu ambapo utovu wa usalama umeendelea kuwa kizungumkuti katika bonde la Kerio, na kwenye kioja cha kushangaza ni kwamba wazee kutoka jamii ya Pokot, Marakwet, Tugen na Sebei mapema hii leo wamekata kauli ya kufanya tambiko ili kuwalaani wezi wa mifugo na majambazi ambao wanawahangaisha wakazi wa pande hizo. Mwanahabari wetu Elvis Kosgei na masimulizi zaidi.
Ni jamii ambazo zimeasimiana kwa muda mrefu na sasa wamesema kwamba wezi wa mifugo ambao wataendeleza njama zao za kuiba mifugo na kuzima nyoyo za watu watanaswa na tambiko maalum ambayo wameapa kutekeleza. Wazee hawa wenye mvi kwa ushirikiano na maafisa wa usalama wamewapa makataa wezi wa mifugo kurejesha silaha haramu au wachukue hatua nyingine.
Watalaaniwa wale wanavamia watu na kunyang'anya watu mali yao. Namba 2, watalaaniwa wale wanachochea wale wengine wafanye hivyo, waangamize wengine. Mchochezi pia ataingia kwa kulaniwa. Namba 3, tumesema pia hata mwenye, unajua hata Bible inasema ukishuhudia kitu kibaya na ukakataa kusema umepata dhambi. Kwa hivyo sisi kama wasee pia unajua tunafanya kazi ambaye hatuoni mtu na hatuogopi mtu na hatuoni wewe, tunaona haki ya mambo na tunaona Mungu na tunaona mipango ya Mungu inataka namna gani katika dunia hii. Hiyo ndio kazi yetu kama wasee, juu hatuna interest yoyote. Kazi yetu ni watu wakae kwa amani. Kwa hivyo huyu mwenye ameshuhudia wizi, kuna watu wanaenda kuvamia mahali fulani, kama ni chief, kama ni nani, kama ni nani, na hataki kusema, hawezi kutaja, pia analaniwa.
Eldoret tukapokelewa. Ndio nawaambia watu yetu msikimbilie, tutapea nyinyi kama wembe ile nalilia mtoto, lakini msiseme ile watu walitoka Kapenguria West anapea sisi kitu hatutui. Nyoka ni kidogo tu na iko na sumu.
Tunafata neno la wazee wa zamani. Mtu akijesa tunalalia kweli kweli kuombewa kulan, kama vile sisi tulikuwa tumefunzwa na wazee wa zamani. Mimi ndio mtu ya kwanza. Kuna watu wengine wanafuata, lakini mimi ni mtu ya kwanza. Vile sisi tunasikia pande hii, serikali walikuwa wamefanya amani nchi hii kwa muda mrefu na hii haitendeki. Basi sisi tukatoka huko, tunataka tuchapa hawa wakipuuza neno la wazee.
Barenyo ng'etwech amu makitinye uwezo. Mungu inegei makiamin ngwamin chelelein.
Tambiko hili ambalo ni maarufu ndani ya jamii hizi hutoa laana kwa watu wanaodhaniwa kuwadhulumu wanyonge. Usemi wa mnyonge mnyongeni ukakosa maana mbele ya mababu hawa.
Tumeitikia maneno yao na ile iko amepaki sasa kupeleka hii wasee kutoka pande wa Kapenguria tuende huko Crown, mali hiyo maneno nafanyika na tufanye hiyo kimila. Tumekubali kwa sababu ni aibu kwa sisi, sababu sisi na watu wa Pokot ni ndugu moja. Ukiangalia kwa katika culture yetu ni sisi ni watu wa mtoto moja.
Wakilaani kitu inafanyika. Wanaweza hata kwenda kwa mto na kusema maneno yao, na wakisema huyu akufe watakufa.
Aidha, viongozi na vitengo vya usalama walifanya mkutano wa kutafuta suluhu ya kudumu.
Kama mjuavyo, tumekuwa na shida ya wizi wa ng'ombe, watu kuuana, lakini wazee wameamua ya kwamba watakutana na waamue ya kwamba leo 2019 Iwe mwisho ya hii vita ile inapikanisha watu wa Pokot, Baringo na Elgeyo Marakwet. Na tunatarajia hii mkutano italeta suluhisho ya
Tumekuwa na shida sana kwa miaka mingi, bonde la Ufa ama Kerio Valley, ambayo imesababisha maafa mengi sana. Imesababisha pia ile inaitwa underdevelopment, na ma investors ama investors wengi hawawezi kuja Kerio Valley kwa sababu ya utovu wa usalama. Na tumekuja leo ili tutafute mbinu nyingine mbadala ya kuhakikisha kwamba kuna amani Kerio Valley. Kwa hivyo sisi kama counties ya West Pokot, Elgeyo Marakwet na Baringo tumekuja hapa leo kushuhudia. Kwa hivyo
Shida sana hapa. Kwanza mimi kaunti yangu iko katikati, upande huu na upande wa kulia napakana na Baringo, upande wa kushoto napakana na West Pokot. Sisi mara nyingi tunapata shida zaidi kuliko hizo mbili nafikiri, na tumejaribu mbinu nyingi za kuleta usalama hapa. Tumetumia njia ya askari, tumetumia njia ya vijana, lakini tukaona kuna pengo moja hapa muhimu ambalo tukilitumia la kuleta wazee kutoka kaunti hizo tatu tuweze kujumuika. Hatujawahi fanya hivyo, hii ndio mara yetu ya kwanza, na tumeonelea pia kuwa hawa wazee wakijumuika pamoja na sisi watu wa security pamoja na wanasiasa itakuwa ni vizuri sana.
Afisi ya Inspekta Jenerali wa Polisi Joseph Boinnet imeapa kuwapiga jeki maafisa wa akiba ili kudumisha amani katika bonde la Kerio.
Mtazamaji, kumeibuka tofauti baina ya wakulima wa kahawa ambao wanapeleka zao lao katika kiwanda cha Ndaroini katika eneo bunge la Mathira, kaunti ya Nyeri, na wasimamizi wa muungano wao kuhusu ni kampuni ipi itapewa kandarasi ya kununua zao hilo. Kulingana na wakulima hao, wamepata kampuni moja ambayo itanunua zao hilo kwa bei ya juu na kuwapa faida kubwa. Ibrahim Karanja ana maelezo zaidi.
Hao wenye hamaki walifika katika kiwanda cha Ndaroini kwa wingi, huku wakiimba nyimbo za kusaka haki. Ni baada ya kupata fununu kuwa mazao yao yalikuwa yachukuliwe na kampuni ya Tropical wanayoipinga.
Ile mpango iliyokuwapo ilikuwa kahawa ipelekwe kwa Tropical kwa nguvu, lakini sisi wakulima tunasema ya kwamba kahawa yetu haitaenda kwa Tropical sababu yule mnunuzi ambaye anatununulia kahawa yetu direct anaitwa Traboka BV alikuwa ametuahidi na ametuahidi pia kwa barua ya kwamba atatupatia shilingi 100, that is net, halafu atupatie shilingi 15 operations za factory, halafu atupatie upgrade factory yetu.
Walifanya kikao cha pamoja bila wasimamizi na wakashikilia kuwa lazima kandarasi ya kununua kahawa itwaliwe kutoka kwa kampuni ya Tropical na badala yake kupewa kampuni ya Traboka.
Agreement ya mkulima na mila yule anachukua kahawa inakuwa ni ya mwaka moja. Wakati utakaponilipa pesa yangu ya mwaka huo, hiyo agreement inaishia hapo. Kwa hivyo mwaka ujao itakubidi wewe kama mila ama mnunuaji ukuje uniulize nikupee kahawa yangu pia. Na kwa hivi leo huyo Tropical hajaingia hapa kufuata kwa wakulima kuwaomba kahawa. Yule mtu amesha kuja hapa ni Traboka mwenyewe. Na huyo Traboka ni mwanabiashara kutoka Ulaya. Na yeye ananunua kahawa kutoka Ethiopia. Akatuletea mtandao wa mpangilio wake vile atatusaidia sisi.
Zaidi ya kilo 500,000 ya kahawa ipo katika kiwanda hiki kwa sasa, na kulingana na wakulima hao, kampuni ya Traboka tayari imefanya miradi ya kuwafaidi kama kuwanunulia chandarua ya kuanika zao hilo na kuahidi kuwanunulia mashine mpya ya kusaga kahawa. Hivyo basi wanastahili kupewa kandarasi hii. Usimamizi wa muungano wa wakulima hao hata hivyo umepinga vikali hatua hii, wakidai kuwa mikakati inayostahili haijazingatiwa. Akizungumza kwa njia ya simu, mwenyekiti wa muungano wa wakulima wa Gikanda John Ngure alidai kuwa kandarasi ya hapo awali ya Tropical bado haijakwisha. Kufuatia mvutano huu, wasimamizi wa kiwanda hiki cha kahawa na wawakilishi wa muungano wanapania kufanya kikao na kampuni ya Traboka Jumatano hii na wana matumaini ya maafikiano.
Na tuelekee katika kaunti ya Kilifi ambapo serikali ya kaunti hiyo imeahidi kuongeza mara mbili fedha za ufadhili wa karo ya elimu kutoka shilingi milioni 350 hadi shilingi milioni 700 ifikiapo Juni mwaka huu. Mwanahabari wetu Tobias Chanji na taarifa hiyo.
Akihutubia wazazi wakati wa kupeana fedha hizo kwa wanafunzi waliofanya bora katika mtihani wa darasa la 8 wa KCPE wa mwaka jana katika wadi ya Shimo la Tewa, naibu gavana wa kaunti ya Kilifi Gideon Saburi amesema kuwa hii ni kutokana na ongezeko la wale wanaohitaji fedha hizo.
Kwamba kufikia kipindi cha fedha kinachokuja hapo mwezi wa Juni, hii fund tunatarajia kuiongeza ifike milioni 700, kila kaunti iweze kupata milioni 20. Hayo ni kweli.
Kaunti ya Kilifi ina wadi 35 na kwa takriban miaka 5 iliyopita kila wadi imekuwa ikipokea shilingi milioni 10. Viongozi wengine akiwemo mbunge na mwakilishi wadi wa Shimo la Tewa wakawataka walimu wakuu kutowafurusha wanafunzi madarasani kwa ukosefu wa karo.
Kiongozi siku zote ni lazima aweze kutetea ile jamii ambayo kesho itakuja kusimama kuhesabiwa. Na tukasema wacha tulaumiwe, lakini ndani ya miaka 4 ikiisha, zile A minus kidogo tutakazopata tutakuwa pia tuko na A zingine zaidi 200 na zaidi za wale ambao tuwapeleka kule kwa national. Ni makosa hayo?
Mtoto maskini na ambaye anafanya bora zaidi darasani. Watu wangu, kuna mwingine atakuwa hakufanya bora zaidi, lakini ana uhitaji. Tunaweza tukakaa chini na kamati na akasaidiwa. Na mbali na kusaidiwa, pia msisitize mtoto, na wewe kama mzazi ubebe jukumu. Huyu mtoto afanye bidii. Asipofanya bidii ni yale maneno ambayo chairman ameyazungumza. Tunajua kuna vilio mengi yamefanyika na yamefanywa na wizara husika, lakini sisi kama kamati tumekaa chini na tutakaa chini na wizara, tutajaribu kusuluhisha haya mambo.
Na mzozo wa uongozi kwenye shirika la maendeleo ya wanawake unazidi kuchipuka huku baadhi ya wenyeviti wa matawi mbalimbali ya chama hicho wakimtaka mwenyekiti wa taifa Rehab Mwikali kuondoka ofisini ili kuruhusu uchunguzi kuhusu madai ya ufisadi na ubadhirifu wa fedha. Kwenye kikao na wanahabari, viongozi hao wamedai Mwikali amekuwa akikiuka utaratibu na kanuni za uongozi kwenye chama hicho, hivyo kuitaka tume ya EACC kuanzisha uchunguzi mara moja. Tayari ipo hofu kwamba huenda mamlaka ya kukusanya ushuru nchini KRA ikapiga mnada baadhi ya mali za shirika hilo.
Tunapata kodi ya milioni 12 kila mwezi. For the last 4.5 years tunaulizana hiyo pesa imeenda wapi? Pesa haijafika mashinani. Juzi tumeletewa barua na KRA, tunadaiwa 28 million. We are not even doing returns. Na sisi tuna wasiwasi mwingi, hiyo nyumba itafanyiwa auction na KRA ikiwa hatuwezi kulipa madeni. Tunadaiwa land rates, tunadaiwa mambo mengi sana. Kwa hivyo ni jambo la kusikitisha, pesa zinatumiwa kuhonga county chairs ambao wako tayari kuimba wimbo wasiouelewa.
Urging the government of Kenya through His Excellency the President and the Deputy President that we really need help in the movement for the women, because there are a lot of cries from the common woman. Nothing moves from the top to the bottom. And that was our point of departure when I was telling Rahab Mwikali, it doesn't matter how much is used in the national office. At least let the local woman, the woman who is in the grassroots, the lady who is down there called Wanjiku, the Atieno, the Anyangos, the Wafulas, Aminas, let them get at least something to show there's a women movement in Kenya.
Na mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada, ila ni kusema asante sana kwa kuweza kujumuika nasi kwa taarifa hizi. Kwa niaba ya wale wote ambao wameshiriki kufanikisha taarifa za leo za KTN Leo, mkiwemo Ali Manzo ambaye amekuwa mhariri na Joan Chirchir, tunasema asante sana na tunakutakia utazamaji mwema. Mimi ni Mary Kilobi Atwoli na mtangazaji wa ishara amekuwa ni Gideon Bogo. Kwa heri.